Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah sallallahu wasallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumi liqa'illah. Amma ba'du, watukufu ndugu zangu, mada yetu ya leo, kaburi lako ni nyumba yako unayoijenga wewe mwenyewe. Kaburi lako ni nyumba yako unayoijenga wewe mwenyewe. Muislamu, mmoja katika mambo aliyotakiwa kuwa nayo ni kunufaika akikumbushwa, na kunufaika baada ya kukumbushwa ni kujirekebisha kwenye lile ambalo hufanyi ukalifanya, na kwenye lile ambalo unalifanya halitakiwi ukaliwacha. Hicho ndio kipimo. Mawaidha si sehemu ya burudani kama ambavyo leo tumezoea, au ni sehemu ya kukamilisha ratiba. Hapana, mawaidha kazi yake si kukamilisha ratiba wala sio burudani. Mawaidha kazi yake ni kukanya. Unakanywa kwenye lile ambalo unaliwacha, unakosea, ambaye alifanya lile ambalo alifanya halitakiwi, unaambiwa liwache. Sasa ni vyema Waislamu tukakumbushana kwamba makaburi yetu ni nyumba zetu ambazo tunazijenga wenyewe. Sasa ni vyema wakati wa kujenga ukachagua aina ya nyumba, na ni vibaya sana kujenga nyumba aina nyingine, lakini ukakuta nyumba yako iko vingine. Ni vyema mapema ukumbushwe hiyo mikono yako inajenga nyumba. Sasa usitarajie kuikuta nyingine, utakuta uliojenga. Ukiyajua hayo ni rahisi kujua, je, mpaka sasa umejenga nyumba ipi? Umeijenga nzuri, iboreshe zaidi. Umeijenga mbaya, jirekebishe. Kaburi imesifiwa kwamba ni bustani nzuri miongoni mwa bustani za peponi. Mwenyezi Mungu atujalie kupata makaburi hayo. Lakini pia kaburi imesifiwa tena kwa maana kwamba imeelezwa imma kaburi ni shimo moja miongoni mwa mashimo ya motoni. Kwa hiyo Muislamu yeyote akipita kaburini anatakiwa ajenge imani kwamba hapa chini hapa alipo huyu ndugu yangu, ima ni kipande cha pepo, pana bustani nzuri, ima ni shimo katika mashimo ya motoni, wanaudhu billahi min dhalik. Muislamu lazima aamini hivyo. Sa miongoni mwa sifa yake huyu anatakiwa awe anaamini ghaibu. Ghaibu ni yale mambo yaliyojificha ambayo hatuyaoni kwa macho haya, tunayaona kwa macho ya kiimani. Miongoni ya hayo ni yale anayotuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kama napita kaburini, natakiwa nijenge imani kwamba hapa chini kuna mtu anastarehe, mwisho wa kustarehe, sababu ni kipande cha peponi, raudha min riyadhil janna. Au hapa chini kuna mtu ana adhabu kweli kweli. Hata siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuyapitia makaburi mawili, kisha akasema innahuma la yu'adhabani, hakika wao wawili wanaadhibiwa. Kwa sababu mwenzetu yeye ana macho yale ya kitume, siri ya pale chini Allah alimuonyesha, lakini akasema hawaadhibiwi kwa jambo kubwa, kwa sababu mmoja wao alikuwa na tatizo, hajilindi na najisi, najisi ya haja ndogo, najisi ya mkojo, hajilindi nayo.
Na huyu mwingine alikuwa na tatizo la kwenda kufitini, anahamisha maneno ya huku anapeleka huku. Kwenye macho ya kitume kaona. Sasa macho ya kawaida pale hapana bustani, macho ya kawaida pale hapana moto, pale pana udongo, pana ubao tuliomzika nao marehemu, na tukifukua tutaukuta huo, tukifukua tutakuta ile nguo, tukifukua tutakuta tulivyochimba. Haya kwa macho ya kawaida. Lakini macho ya kiimani, pale pana bustani nzuri, pale pana upeo wa macho namna ya upana ulivyo, pale pana starehe ya ajabu. Lakini pale pale pia inategemea marehemu aliishi vipi, pale pana shimo kubwa katika mashimo ya motoni. Hiyo ndio imani ya Muislamu, atakiwa awe nayo hivyo. Sasa kaburi lako ni nyumba yako unayoijenga mwenyewe hivi sasa. Hivi ukitembea wajenga, hivi ukitembea hivi kuna mambo yako unayoyafanya, ndio umo katika ujenzi, umo katika handasa, unajenga hivi sasa tunazungumza. Sasa la kuambiana ni lipi? La kuambiana chagua, kwa sababu hutokuta nyumba ambayo sio ile uliyoijenga. Utakayoikuta ni ile uliyoijenga. Unaijengaje? Unaijenga kwa matendo yako. Yale matendo yako yanajenga. Sasa kazi yako ni kukumbushwa, bwana kwa matendo hayo unajenga kaburi ambayo iko kadhaa. Kwa matendo hayo unajenga kaburi ambayo iko kadhaa. Usitarajie kukuta tofauti. Inna Allaha la yukhlifu almi'ada, lakini inna Allaha pia ghafurur rahim. Kaburi isikusumbue kuielewa. Namna ya mjengo wake ni kama vile mtu anayekaa mjini. Mtu anakaa mjini, maisha ya raha, nyumba ina AC, labda kaajiriwa, huyu mtu yuko kazini kwenye kibarua chake. Huyu mtu huyu wenzake wanaomjua yatakiwa wamtazame kwamba baada ya miaka 30 ukifika 60 wewe, hawa jamaa watasema umri wako wa kustaafu umefika. Je, umejenga kwenu maisha yanayofanana na haya unayoyapata ukiwa kazini? Maana sasa hivi una nyumba, una gari, una watumishi. Nyumba wakati wa joto unawasha kwa remote, unapata baridi nzuri. Wakati wa baridi kali unawasha joto. Wafanyakazi nje unaamrisha tu. Lakini ukishastaafu huo uwaziri, ukishastaafu huo meneja wako, utarudi kijijini kwenu, utarudi mtaani kwenu. Je, matendo yako ya sasa ukiwa kazini kwenye ajira, matendo yako ya sasa ukiwa kazini kwenye ajira, unajenga hiyo nyumba utakayokaa baada ya hapo? Maana hapo utaondoka. Hayo ndio maisha yetu sisi kaburini. Sasa kama mfanyakazi akiwa kazini kaajiriwa, kijijini hapeleki simenti, hapeleki fundi, hanunui ardhi, lakini ana uhakika Mwenyezi Mungu atamjalia, atafika kijijini atakuta nyumba nzuri kabisa kama hii ya kazini. Kama huyo yupo, basi na kaburini angoje hivyo hivyo kwamba atakuta raudha min riyadhil janna, wala mwenyewe hana hayo matendo ya raudha min riyadhil janna. Kama hilo lipo. Kama hilo halipo, geuka sasa. Allah, kumbe ukienda kijijini kwa wale wenzetu ambao wamejiwekea utaratibu, ukiingia kijijini kwao alafu unakwenda kwenye shamba, huko shambani kuna nyumba ambayo pengine Kariakoo inafanana nayo, kaijenga hiyo alipokuwa kazini. Haikujijenga ile nyumba, kaijenga. Na aliijenga kwa sababu alijua imma nitastaafu au nitazeeka au nitakufa, ndugu zangu ninaoishi nao mjini watakuja kuona kwetu. Kaburi liko hivyo hivyo. Vile ukitembea, matendo yako unayoyafanya ndiyo unajenga kaburi yako. Kaburi ni kama ndege. Hii ndege ikipaa kule juu imetimiza mambo yote, vyoo vimo mle, maji ya kuoga yapo, chakula kipo, kila kimepikwa, Kama kimepoa unampa tu ule mhudumu, kanipashie moto, anapasha analeta. Hali ya hewa ni nzuri tu, lakini kule hakuna hata kimoja ambacho kimeota kule juu. Vyote vimeandaliwa, vyote. Kwa kuwa vimeandaliwa ndio maana vipo, na ndio maana likitua lile dege nataka lipakia watu wengine, laanza kutengeneza upya vile vyakula ambavyo nyinyi mshavimaliza. Vitaletwa, gesi itaongezwa, umeme utatengenezwa, ili na nyie mkipanda mkute hayo. Hayo ni maisha ya kidunia, na hiyo ni mifano myeupe. Ukienda kwenye ndege wapumua vizuri, wakati kule juu kuna hewa nzito sana, lakini wapumua vizuri, hewa wenzako washatengeza kuanzia huko. Chakula unaulizwa wataka cha aina gani? Hiki hapa, unakula. Choo kipo, maji yapo, lakini ndege ikitembea hatuoni maji yakichuruzika. Wametengeza mpaka tenki ya kuhifadhia hayo maji kwa viwango vyenu. Kumbe yale ni maandalizi. Ile nauli yako ile uliosaka kwa jasho, ile nauli ile ndio ilonunua yale, ile nauli yako uliolipa ile ndio imenunua zile huduma. Sasa we Muislamu, nyumbani kwako, kwenye nyumba ya kawaida tu hivi, unamuita fundi, sasa bwana, nataka madirisha yawe makubwa, basi mzee ongeza hela, unaongeza hela. Mlango wangu nataka, anatengeneza bwana, kwa sababu hela ambayo unapata unatengeneza. Alafu unajua nchi za baridi za joto nataka tiles tena ziwe za aina kadhaa, mpaka nyumba inakamilika. Unaijenga wewe kwa kutumia pesa zako, unamlipa fundi, anakuelekeza madukani, unanunua. Hivyo hivyo ndio kaburi yako ilivyo, hivyo hivyo. Kama ulikaa ukaiogopa kaburi, kisha ukasema kwamba kwa kaburi yangu mimi sasa nataka iwe bustani, kazi yako ni kujiuliza matendo gani mazuri ambayo hayo ukiyafanya utaikuta kaburi yako ni bustani hasa, una enjoy, wala we huwahitaji hawa huku juu. Maana sisi leo bahati mbaya matendo huna, unahitaji umati wa watu utakaoitikia amina za uongo. Hawa watu wa huku juu hawa usiwategemee, hawa ni kama zawadi tu. Usikae katika maisha yako ikawa huna ibada ukawategemea hawa. Jenga mwenyewe kaburi yako, iangalie sasa, kwa sababu yule bwana mkubwa anayekaa juu pale baada ya mazishi, moja katika anachokisoma asema, hadha awwalu manzilin min manazili al-akhira wa akhiru manzilin min manazili dunya al-faniya. Hapa kaburini hapa ambapo wewe bwana mkubwa ushalala hapo chini, hapa ndiyo mahala pa kwanza, ndiyo mashukio ya kwanza katika mashukio ya akhera. Yani wewe akhera ushaianza. Baada ya hapo wewe huna kuswali tena, huna kufunga tena, huna kutoa hija, huna kufanya hija, huna kutoa sadaka, huna kuwatii wazazi. Habari yako wewe ishakwisha. Yani hapo unaanza mwanzo wa safari, maana watoka hapa kufufuliwa, kuhukumiwa, wewe ushamaliza. Akhiru manzili ni awwalu manzili min manazil al-akhirah, lakini hadha ni akhiru manzili, mwisho wa mashukio. Kwa sababu wewe huku duniani ukikanywa kama hivi unaweza kujirekebisha, unaweza ukatubu, na Mola wetu anatusamehe kwa lolote. Mola wetu anatusamehe kwa lolote. Sharti yake moja kubwa tu, ukome, usirudie. Mola wetu anatusamehe kwa lolote. Yaani mwambie mtu kwamba Mola wetu sisi namna alivyo na huruma, namna anavyosamehe, yeye anatusamehe lolote. Sharti yetu kubwa inatuumiza sisi, hatukomi. Unaomba msamaha asubuhi, jioni unarudia. Lakini tukikoma hana haja na sisi hata, kwa sababu katika uungu wake Mungu hahitaji kwamba eti akituadhibu ndio uungu wake unasimama. Uungu wake upo tu. Na kwamba eti akituneemesha ndio uungu wake wapungua. Sasa kaburi lako ni nyumba yako unayoijenga wewe mwenyewe. Sasa chagua, wataka kaburi gani? Wataka hili ambalo ni raudha min riyadhil janna, wataka hili, au wataka hili ambalo ni hufra min hufari nirani, ni shimo katika mashimo ya motoni, wataka hili? Usije ukajua kwamba gharama ya kutengenezea ni nini.
Gharama ya kujengea hilo kaburi, hiyo bustani hiyo, ni matendo yako mema, na gharama yako ya kujengea hilo shimo hilo ni matendo yako mabaya. Je, hivi sasa unavyozungumza, unavyoishi, matendo yako mema unayo? Ukigundua huna, jirekebishe. Ukigundua unayo, yaendeleze. Hiyo ndio kazi tu. Na hakuna jambo hivi sasa la kuambiana katika matendo mema kama jambo la kuzipata swala tano, kwa sababu bahati mbaya leo tunaweza tukahimiza wema, lakini tukadhani kwamba wema ni nje ya swala. Hamna wema nje ya swala. Muislamu baligh lazima aswali swala tano, tena aswali swala tano, swala anazozijua, swala anazozijua. Ndio maana unaambiwa la kwanza atakaloulizwa kwalo mja siku ya Kiyama ni juu ya swala yake. Swala ikiwa nzuri, yaliyo baada yake mepesi. Swala ikiwa mbaya, yaliyo baada yake mabaya. Huu msemo ni msemo wa kitaalamu sana. Swala itakuwaje nzuri alafu yaliyo baadaye mepesi? Je, kama ana swali ni mzinzi? Je, kama ana swali ni mwizi? Je, kama ana swali ni mchawi? Je, kama ana swali ni tapeli? Je, kama ana swali hapatani na wazazi wake? Hapana. Bwana mkubwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtaalamu wa kuongea. Hii swala hii ndio ya kwanza atakayoulizwa kwayo mja. Ikiwa ni nzuri, yaliyo baada yake mepesi. Ikiwa ni mbaya, yaliyo baada yake mabaya, mazito. Kumbe swala ukiiswali vizuri, ni kweli yaliyo baada ya swala yatakuwa mepesi, hutoyafanya. Anayeswali hawezi kuzini, hawezi kuua, hawezi kudhulumu, hawezi kutapeli. Ukimwona anaswali lakini ni tapeli mkubwa, anaswali ni mzinifu mzuri, anaswali ni mwanga, anapaa, anaswali anaua, jua ile swala yake haijapokewa. Swala ikiwa nzuri ikipokewa, tanha anil fashai wal munkar, swala hiyo inamkataza machafu na madhambi. Ukiona swala Muislamu ana swali na ile swala haijamsaidia kuacha haya mambo ya ujambazi, mambo ya wizi, mambo ya utapeli, mambo ya kudhulumu mali za wenzake, kumpiga mke wake, kuwatesa wanawe, kutokuwaheshimu wazazi, kuwa raia mbaya, hajaswali swala iliyopokewa. Kaswali hakuswali, kaswali hakuswali, maanake kaswali swala ambayo Mungu hajaipokea. Kwa kuwa hajaipokea ile swala haikusaidia. Maana kama umeme wa luku unao lakini hujauingiza wakubaliwa, hauwezi kuwaka. Unao huna, nao lakini hujakubaliwa. Sio hiyo. Kwa sababu inashangaza vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aseme kwamba yanayokuja baada ya swala yatakuwa mepesi, wakati alikuwa mwizi, wakati alikuwa jambazi. Ni kwamba yanayokuja baada ya swala yatakuwa mepesi, kwa sababu kama akaswali kweli, yaliyokuja baada ya swala yote kayawacha, hayafanyi huyu. Ile swala yenyewe ni kama kinga, ni gavana inamzuia ile, hawezi kufanya. Kwa hiyo wewe Muislamu ukitaka kuipima swala yako, wala usimpime mtu mwingine, jiangalie. Je, wewe una swali, ile hamu ya kufanya dhambi bado unayo? Ukigundua hamu ya kufanya dhambi bado unayo, wafanya madhambi kama kawaida, huna hofu, swala yako haijapokewa. Swala yako ikipokewa, kuna kitu kinatengeza hofu ya dhambi. Kwa hiyo Muislamu anayeswali akijigundua ana hofu ya dhambi, swala yake imepokewa. Akijigundua hana hofu ya dhambi, ndio kwanza kuna baadhi ya watu kwa ubaya wao wanaitumia swala kusaidia kwenye wizi wao, kwenye utapeli wao. Wewe unamwamini kwamba huyu jamaa anaswali swala tano, kumwambia kaniuzie kontena langu na ubaya gani? Na kutana naye msikitini kila siku ya Mungu. Kwa hiyo anaitumia ile swala kujenga imani ili umwamini apate kukuibia. Ile swala alikuwa na swali yule alikuwa anapinduka, maana kuna kupinduka ile kuinama na kuinuka. Na ndio maana jambo la ajabu, swali na majina yake maalum, kuna rukui, kuna itidali. Kwa nini haiji lugha ya kawaida ya mtaani? Yaja rukui kitu kingine, itidali kitu kingine, ni sujudu, julusu baina sajdatain. Kwa nini kwa lugha hii? Kwa nini hizi ni lugha maalum za kwenye swala? Sasa kaburi lako kumbe unalolijenga, walijenga vile utakavyo mwenyewe. Vile ukimdhulumu mtu kontena lake, ukamdhulumu mtu nyumba yake, ukamdhulumu mtu gari yake, shamba lake, Ukamdhulumu mtu, kumfitinisha na babake na mama yake na shekhe wake na serikali yake, ukamwibia pesa zake, ukala mali ya yatima, ukamdhulumu. Ule wakati unafanya hayo, ndio unatengeneza shimo lako zuri la kwenye kaburi la motoni. Vile ukiswali, ukatoa sadaka, ukawaheshimu wazazi, ukawahurumia yatima, ukawa na tabia njema, ndio umeshika matofali, watengeza bustani yako nzuri peponi. Usitafute njia nyingine. Kwa sisi huku ukishatangulia kiubinadamu, lazima tuombeane dua, lazima tuombeane dua, ndio utaratibu. Istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbita fa innahu alana yusal, muombeeni msamaha ndugu yenu. Bwana mkubwa anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muombeeni msamaha ndugu yenu na muombeeni kuthibiti. Hivi sasa anaulizwa. Kwa hiyo kuombeana dua ni utaratibu, na sisi dua zetu wakati tunaziomba, Mungu ana khiari kuzipokea au kuzikataa, lakini nataka nikusaidie hiyo dua hiyo, nikusaidie. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, umma wangu wote mimi wataingizwa peponi, kullu ummati yadkhuluna aljanna, umma wangu wote wataingia peponi, illa man aba, ila atakayekataa mwenyewe. Kwa kuwa Mtume ni fasaha sallallahu alaihi wasallam, na masahaba akamuuliza, waman ya aba ya Rasulullah, nani ambaye anakataa Mtume Mwenyezi Mungu? Maana pepo ni nzuri, unakataje? Asa man ataani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, atakayenitii mimi huyo ataingia peponi, atakayeniasi huyo anakataa. Sasa mimi namwambia Mungu, Mwenyezi Mungu, ifanye kaburi yake huyu jamaa hapa aliozikwa ni bustani katika bustani za peponi. Hadithi hii na yenyewe inaniuliza, kwani huyu alitaka? Yaani huyu alitaka? Mwenyezi Mungu, mpe huyu fulani pepo, kwani huyu ile pepo aliitaka? Kama pepo hakuitaka, unapomwombea aipate, ataipataje wakati hakuitaka? Aitake ile pepo, alafu ule ubinadamu wake wa kuteleza teleza aliyoumbwa nao ule ndio uombee dua ule. Sio pepo hakuitaka, alafu apewe pepo ambayo haitaki. Hata Waswahili hawa wa mtaani wana maneno yao kwamba una uwezo wa kumburuza kweli ule mbuzi mpaka kwenye maji, lakini kumfanya anywe mpaka atake mwenyewe. Kumvuta mpaka pale unaweza. Nikawa mwanafunzi kumburuza mpaka shule madrasa unaweza, lakini ili atulie sasa asome aelewe, yeye itaji msaada wake sasa. Sasa ndio huyu Muislamu huyu ambaye kazikwa pale, alafu mimi namaliza dua, namjua yeye kwa jambazi, namjua kwamba yeye mwizi na pengine kauawa kwenye kazi ya ujambazi au kafumaniwa au nini, lakini mimi namuombea pepo ya Firdaus. Mwenyezi Mungu, mpe huyu pepo ya Firdaus kwa mujibu wa hadithi hii, man ataani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Huyu kaitaka hiyo pepo. Akishaitaka sasa, ndio kama wewe umeajiriwa, unakwenda kazini, unahangaika, wewe una nia njema wewe. Siku ukifeli wewe, ukienda dukani kukopa, unao kinga, utakopeshwa utakacho, kwa sababu wewe ulitaka. Suala la wewe kula vizuri ulilitaka, ila leo umeteleza. Sasa huyu naye yupo kale kaburini, tutamwambia apate pepo. Pepo alitaka huyu, na kuitaka pepo, kumbe man ataani ndio kuitaka pepo, man ataani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Sasa maisha ya marehemu yalikuwa yapi? Maisha ya marehemu ni marehemu aliyeitaka pepo au ni marehemu aliyeikataa pepo? Ili dua yangu mimi sasa ikaunganishe kwake. Sasa si ajabu hii dua yangu naunganisha nda kinyume nyume, mwenyewe hataki, namwambia Mungu mpe, mwenyewe hataki. Hili ndio jambo la kukumbushana hili. Kwa hiyo kama ndugu yako amtakia kheri, kama Mungu akutie peponi bwana, wewe mbie njoo. Wewe una swali wewe? Muulize hivyo. Wewe una swali? Kama unamwona haswali mwambie swali. Wewe una swali? Ukimuona haswali mwambie swali haraka. Hapo ndo namwambia ile dua yako ile ikija, Mungu mpe pepo, ni kwamba pepo aliyoitaka ataipata, kwa sababu aliitaka, alifanya matendo ya kutaka pepo, ila aliteleza kiubinadamu, kwa sababu sisi hatuhifadhiwi kwa 100%.
Hatuna kimaumbile, tunakosea, lakini basi atake. Lakini waonaje? Maana kuna dua ya kumridhisha mwenye maiti wake, na kuna dua ya kumwombea maiti ende peponi. Dua mbili tofauti. Kuna dua fulani hizo ukienda msibani ikiombwa dua na wewe nyoosha mikono ili huyo aliyefiwa aone na wewe pia umeomba. Lakini unajua wazi kwamba yule ninayemwombea mimi mwenyewe juzi akosa kosa kunikaba huyu. Juzi tu anikosa kosa, sasa unabakia tu unaomba. Ile sio kwamba unaomba atakaende peponi. Unamuunga mkono mwenye maiti wake. Vinginevyo atashangaa huyu jamaa vipi, mbona hana hata hisia? Kwa ile dua sio dua. Kwa hiyo dua nyingi hizi sio dua za kuombeana pepo, nyingine ni dua za itifaki tu. Yaani itifaki ya mazishi, mwisho kuna dua. Jamani, dua dua. Ala, watu wanaacha masimu yao kuuza makontena na kuuza mashamba na kuzungumza na wake zao majumbani, kuwaelekeza menyu za mchana. Sasa jamani, kule jamaa jamani, dua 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 dua. Tusikia amin. Na fil janna amin. Firdausi amin. Firdausi la ala amin. Wewe unangoja dua hiyo? Allah Allah, kila mmoja wetu ajue anatembea akiwa ameshika matofali ya kujenga kaburi lake. Kaburi gani wataka? Lenye joto, lenye kiza, ambalo ukiingia litakupokea kwa kiwango cha kumchanganya mtu mbavu za kulia kuzichanganya na mbavu za kushoto zipishane. Ndo makaribisho yanavyokuwa. Ule udogo ule pale ule ambao tukishamzika marehemu tukigundua kuna mwanya ule marehemu anacheza, ndipo naposikia lete dongo. Lile dongo maana yake lete jiwe ili tumbandike huyu alale ubavu barabara kama tulivyomweka, asiende huku na huku. Akishaonekana amekaa sawa, baada ya kumwekea hayo madongo ya huku na huku ili asiende huku na huku, lete ubao. Ukishaleta ubao, kama kuna mianya ambayo itapitisha pitisha mchanga kumfikia kule ndani, au kuna kamwanya hata kama katundu kadogo, pia lete majani. Yale majani ni ya kuzibaziba mle pembeni ili kuwe na giza total. Allah tusamehe makosa yetu ya Rabb. Ni giza ambalo huwezi kulifananisha, kwa sababu ni giza kale kabekenyeka chini kama ndani ni kadogo, alafu bado kana ubao, alafu bado kamefungwa na majani. Pakitimia sasa, na hiyo kazi katika maajabu yake inafanywa na watu wanaokupenda. Hiyo ndio ajabu, kiasi ambacho wanaogombea kufanya hiyo kazi wako wengi, inabidi watangazwe, jamani, mtusamehe, najua marehemu huyu ana watu wengi, lakini tuliowachagua kaburini ni fulani na fulani na fulani. Yani watu wanagombea, yani kule kukufukia wewe kwenda kwenye giza ni sehemu ya mahaba. Yani katika mahaba yao ndio hayo. Wakishakufukia barabara, wao wanaagiza ngazi. Hakuna anayesema jibu kwa marehemu mimi bora nisiko naye bwana, kwa mama huyu na huyu tumeishi uzuri kweli kweli, eti nibaki naye. Hakuna, anaagiza ngazi. Akitoka nje, wale wanaokupenda sana ndio wanaogombea mashepe. Mara kamshika mzee mkono, nini bwana, tupate baraka bwana, huyu mtu mkubwa, wote kuzike peke yako bwana. Yaani vile kugombea, mwisho atake mashepe. Kwa namna alivyo mtukufu huyu, taka tupate baraka ya kumfukia kwa mikono. Basi wapata baraka wenyewe, wanasukumiza mikono. Eti baraka yao ni kukufukia wewe vile, ndio baraka yenyewe hiyo. Kwa baraka hiyo huku juu umeacha watoto, wala hawatoangalia kamwe, wala hawatauliza kodi za nyumba, wala hawatauliza shule wanalipiwa na nani, wala hawatauliza wamekula nini hata siku ya msiba. Baraka yao na mahaba yao ni kukufukia wewe, ndio baraka yenyewe. Sasa pale chini sasa ndio panaitwa raudha min riyadhil janna, hufra min hufari niran, bustani katika bustani za peponi, shimo katika mashimo ya motoni. Je, matendo yako yanasoma nini? Matendo yako yanasoma nini? Hapo ndio mahali pa kukumbushana. Kwa hiyo kumpelekea mwenzako Ijumaa njema, Firdaus al-Ala, hayo maneno acha hayo. Ba ndugu yangu, mimi najua wewe Muislamu unaswali, nakutakia Ijumaa njema. Mimi najua wewe Muislamu baba yako na mama yako nawaangalia kwa posho, nakutakia Ijumaa njema. Najua Muislamu wewe una ugomvi na ndugu yako, mmekushakubaliana, mmepatana, nakutakia Ijumaa njema. Sio na kuombea apate Firdaus. Firdaus gani bila matendo? Sasa bustani hii tuiangalie. Matofali yako uliyoshika yaangalie mwenyewe. Kama matofali yako ulioshika ni utapeli, ni kudhulumu, ni zinaa isiyo na ukomo, isiyo na toba, ni kugombana na ndugu zako wa kuzaliwa, ndugu zako majirani, Ni kuwaroga wenzako, ni kuwafitinisha wenzako na serikali, ni kuwafitinisha wenzako wenye ajira zao, ni kuwafitinisha watoto ndugu kwa ndugu, ni kudhulumu hata kitu kidogo. Kama ndio matofali hayo unayojengea kaburi yako, matofali hayo hayawezi kuzaa bustani. Hebu mwambie kweli, matofali hayo yatazaa shimo katika shimo la motoni, wanaudhu billahi minan nar. Lakini kama unaamka asubuhi unajikuta sijui yatima kala, baba yangu kijijini sijui vipi, jirani yangu namna gani, yule mtoto alioniomba hela za shule na hana kitu, yule mwalimu wa madrasa, ule msikiti, wale wajane. Kama unaamka namna hiyo, matendo hayo ndiyo matendo ya kujengea bustani katika bustani za peponi ndani ya kaburi. Kazi yako ni kuendeleza sasa. Sasa kila mmoja asingoje kuja kupewa utabiri, ajiangalie mwenyewe ni matofali gani anajengea kaburi yake, na hiyo ndiyo kaburi atakayoikuta. Sasa kwa kuwa ile kazi ya kufanya kheri inahitajia tawfiq, msaada wa Mungu, ndipo hapo tunaambia Mungu, Allah tuwafikishe yale ya kheri tuyafate, yale ya shari tuyawache. Hapo ndio mahala pa kuomba dua. Allah tuwafikishe yale ya kheri tuyatende, yale ya shari tuyawache. Allah tuwafikishe kazi ya kujenga makaburi yetu tuijenge katika matofali ya kutengezea bustani, tusijenge katika matofali ya kuchimba shimo katika mashimo ya motoni, kwa sababu hiyo bustani na hayo mashimo ya moto tafsiri yake ni matendo yetu wenyewe. Tunakuomba Allah utusamehe makosa yetu na utuongoze, sisi ni waja wako, udhaifu wetu wewe unaujua, tunaziomba rehema zako. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.